Jambo la kwanza mimi niseme tu kama ambavyo nimehudhuria kongamano moja ambalo limeisha hivi karibuni la wanawake. Tulikuwa na mwezeshaji aliyekuwa anazungumza hasa kwamba leo hii Watanzania wengi tuna shida ya akili, ugonjwa wa akili ambayo imekuwa yani kwa maana ya kwamba afya ya akili imekuwa ni tatizo, na pengine hili ni somo ambalo ni la muhimu sana kwamba maana hili somo yani linahusisha mambo sana sana ya msongo wa mawazo. Mtu anapokuwa katika hali ya msongo wa mawazo, wakati mwingine anaamua hata kwa ukali tu au anaamua mambo ambayo sivyo yalivyo. Na kwa hiyo lakini sana sana mahala ambapo watu wanakuwa hawakumbushwi juu ya kile wanachokiamini, lakini pia juu ya wajibu wao katika jamii, ni rahisi sana kujikuta wanaiga. Maana kitu ambacho nakiona hapa ni ile kuiga. Pengine anamuona labda pengine mchungaji fulani amenufaika sana, yani kwa maana ameonekana katika jamii ametajirika kwa ghafla. Inawezekana kuna wengine hata hawamtegemei Mungu bali wanategemea nguvu za giza. Na kwa hiyo hata ukiona kwa mfano labda mchungaji anafanya vituko wakati mwingine ambavyo sio vyenyewe vinavyopaswa vifanyike, kama sio msongo wa mawazo na kuingia afya ya akili, yani shida ya akili, maana yake hapa ameingia kwenye ushirikina. Na huo ushirikina ni kitu ambacho tunakipinga sana kama kanisa na hatukitaki, kwa sababu tunapogundua hivyo moja kwa moja mchungaji huyo tunamuita, tunamuonya au tunamsaidia. Inawezekana ameanza katika hali ya uhitaji. Najua uhitaji wakati mwingine unaleta matatizo. Mtu anataka apate leo na kumbe Mungu amekupangia, sasa wewe unataka leo tu. Naona huo ni kama wizi tu. Ndio maana unakuta wengine wanaua hata watoto wao, wengine wanaua hata ndugu zao eti tu kwa kisa ni kwamba ni mlemavu wa ngozi, na wanaahidiwa kwamba ukifanya hivyo basi utapata utajiri. Utajiri unapatikana kwa kuua mwenzako. Huo ni ushetani, kwa sababu shetani kazi yake ni kuiba, kuchinja na kudanganya. Yote hii haya ni mambo ya Ibilisi. Kwa hiyo yeyote anayeua huyo ni wa Ibilisi. Yeyote anayedanganya huyo ni wa Ibilisi. Yeyote anayeiba huyo ni wa Ibilisi. Kwa hiyo sisi kama kanisa, ndio maana watumishi tunaona kwamba wengine wanakenguka, wanatoka nje kidogo, kwa sababu tu moja, linaanza katika hali ya mahitaji ya haraka, kwa sababu anasikiliza mahubiri, huyo alikuja akaombewa tu akapata nyumba. Wewe hiyo hapana, nyumba inaanza ni hatua, unajenga, na kujenga inaanza na hatua ya kutafuta fedha. Na kwa kweli mimi sikatai miujiza, Bwana anaweza akakupatia kwa njia ya muujiza, lakini hii sio kila wakati Mungu anatenda kwa muujiza. Anataka ufanye kazi wewe, na akileta muujiza na kusudi, kama alivyokuwa anaponya. Maana si kila mtu alimponya Yesu alipokuwepo. Wengine aliwaacha tu. Haya alikuwa na kusudi, na mara nyingi kama tunavyosoma Yohana sura ya 9 kwamba makusudi ya uponyaji yalikuwa na lengo la kumtukuza Mungu, na yalikuwa na lengo la watu wamwamini Yesu, wamwamini Mungu wao. Yohana ile sura ya 20 na mstari wa 30, wamwamini Mungu wao. Kwa hiyo haya mambo yametokea kwa sababu wengine, moja, msongo wa mawazo, kutokujitambua au ushirikina tu wanataka. Maana si kila mtumishi ni mtumishi. Kuna wengine wanaingia tu kwa sababu pengine anataka maisha bora, maisha mazuri, sio kumtumikia Mungu.